Hello, mambo vipi mtazamaji wa Diasporatz? Leo uko na mimi Zash, tumekuja kipande cha makumbusho. Tumekuja kumwangalia msanii ambaye kwa sasa anatamba na ngoma yake ya Story ya Mama, nasema you alright. Niko na
Yes, ila sasa hivi nimetoa inaitwa Nguvu ya Soda hii mpya
kuna nyingine mpya inaitwa Nguvu ya Soda. Niko naye huyu hapa kipande cha makumbusho anaitwa Black
wa Uswazi.
wa Uswazi, japokuwa yeye mwenyewe ni mweupe, atatuambia hilo jina ilikuwaje. Habari yako?
Hai bana, poa, mambo vipi?
Safi.
Yep.
Why ilikuwa Black wa Uswazi?
Okay, hilo swali naulizwaga mara nyingi sana. Na jibu lake ni rahisi kweli, kwa sababu nimejiita Black. Mi ni Black kwa sababu mimi sio mzungu, mimi ni black. Yes, sio rangi, natural, asili yangu.
Hapo sio rangi. Nature.
Yes.
Okay, nimekupata. Sasa nahitaji kujua ilikuwaje kuwaje ukakutana na Adamu Juma.
Okay, Adamu Juma, nakumbuka nilikuwa nacheza basket pale Gymkhana, viwanja vya Spider pale. Kuna timu ilikuwa inaitwa Spider, nilikuwa nachezea pale. Siku moja bana akaja huyo mchizi mmoja bonge kinoma, bonge la mtu. Sasa pale jamaa wale wa kishuashua wanamjua, mimi nilikuwa natoka Kigamboni naenda pale kucheza basket. Kwa hiyo alikuja pale jamaa huyo, tukawa tunapiga naye kikapu siku ya kwanza, siku ya pili. Sasa siku ya pili kuna jamaa akaja akaniambia, oya, unamuona yule bonge yule? Mchizi mmoja tunacheza naye basket, akaniambia yule anaitwa Adamu. Nikamwambia Adamu, sasa yule mwana bwana anatamani kuongea na wewe lakini anashindwa. Yaani ni jamaa fulani anaonaona noma noma hivi katoka Marekani huko. Kwa hiyo akasema jamaa anatamani kuongea na wewe anashindwa. Nikamwambia kwa ajili gani anashindwa? Anasema yani anakukubali kinoma unavyocheza basket. Anasema unacheza basket kama kule kama Marekani hivi. Alafu sasa kuna maswali anataka ameniuliza. Nikamwambia swali gani? Kwa sababu jana yake alivyokuja alinikuta nimesuka hivi nywele ndefu. Sasa kumbe kesho nilikuwa nimepanga ninyoe zile nywele. Kwa hiyo kesho nikaenda na kipara, akawa namuuliza jamaa yule alivaa wigi jana. Unaona bwana? Kwa hiyo jamaa akamwambia bwana yule alikuwa ni nywele zake ila alituambia kesho ananyoa. Kwa hiyo jamaa tukaenda kesho kutwa yake hadi jamaa akanifuata sasa Adamu. Naona jamaa alimwambia wewe mfest, ana noma yule. Huyu vipi mwanangu, poa, shwari shwari. Bwana Adamu mwanangu bwana, mimi nimependa kweli unavyocheza basket. Ndio naomba tuwe marafiki. Nikamwambia sawa, haina noma. Ndio tukaanzia urafiki hapo na Adamu Juma kwenye basket. Sasa yeye alikuwa kanchani kubali kwenye upande wa basket moja kwa moja, 100%. Ajui chochote kuhusu muziki, kuhusu mimi. Sasa kuna siku bwana akaniambia, bwana mimi nakuomba unisindikize, kuna sehemu mimi nimesomea video production hizi, kwa hiyo kuna sehemu naomba unisindikize tukamshuti msanii mmoja anaitwa TID hivi. Nikamwambia TID wapi? Mbezi. Nitakulipa. Ananiambia nitakulipa, wewe utanisaidia tu kushika taa. Nikamwambia haina noma, si kazi bana naenda kufanya. Lakini kimuona sema huyu jamaa kumbe anashuti video. Huyu kama Mungu kamleta. Yes, sijamwambia, tukaenda tukashuti kweli video ya TID, mimi nashika taa ile na Azizi watasema sana, watasema sana. Ndio video ya kwanza ya Adamu Juma kushuti Bongo. Ndo nimeshuti naye mimi nashika taa. Wewe hadi ananifokea, wewe fanya usifanye, ugeuze hivi bana, nageuza. Basi sasa ile jumba tulioenda kushutia ile video ni jumba bovu kinoma. Sasa nikawa namuuliza Adamu, wewe hii video ndo nashutia kwenye jumba hili? Akaambia wewe utaiona itakavyotoka. Akaambia utaiona itakavyotoka. Akaambia wewe tulia tu. Basi tumemaliza kushuti tukaondoka. Mimi nikawa nimeona huyu jamaa mieyusho, sasa video gani kaenda kushuti kwenye jumba bovu hivi? Alafu watu wamemlipa nini? Kesho yake asubuhi ananiambia njoo uone video. Kipindi kile anakaa posta pale kwa mama yake. I say nilivyoenda kuona ile video ni vitu viwili tofauti tulivyoenda kufanya pale. Nikamwambia hii ndo tumeshuti pale au mnaenda tena kushuti peke yenu? Akaniambia ndo hiyo hiyo, hamna nyingine. Nikaona huyu jamaa ni genius. Yaani aliibadilisha ile pale jumba bovu likawa zuri, pakawa sehemu nzuri. Kwa hiyo nikasema basi nimempata mtu wa kufanya naye kazi kimoyoni. Basi akaniambia da, basi mwanangu ndo hivyo, si umeona bwana, mimi nikwambia mimi utashangaa. Kaambia we noma.
Tukaenda kwenye kikapu, kwenda kwenye kikapu, tukaendelea na kikapu. Sasa kuna siku nikaambia Adamu, mimi nafanya mziki. Jamaa aliganda kwanza, aliniangalia kama dakika 10. Hadi nikamwambia, oyo,